Masuala hayo ya kuwaelekeza kwamba kila anayeishi na virusi vya ukimwi ambaye hajui, kwanza tumtambue, na anayetambulika aingie kwenye tiba na atumie dawa inavyopaswa ili aweze kufubaza virusi vya ukimwi. Na ukifubaza virusi vya ukimwi, ina maana chances za wewe kuishi muda mrefu ni kubwa na ukiwa na afya njema, lakini pia unapunguza uwezekano wa kuambukiza wengine, ikiwapo pia na mama wajawazito na watu wa umri wa ambao wako sexually active, lakini na wale ambao wako katika mazingira hatarishi ya maambukizi, ambao tunatofautiana jinsi mtu anavyoishi katika maisha yake.
Ni kwa nini mmechagua Mara wakati kuna mikoa mingine ambayo rate ya maambukizi inaonekana iko juu zaidi ya Mara?
Ukweli ni kwamba mikoa yote inatakiwa kupewa kipaumbele. Sasa katika wadau tuko wengi, sio AMREF peke yake. Sasa katika kugawana wadau, huyu aende hapa, huyu aende hapa, AMREF tuko Mara, tuko Tanga, tuko na Simiyu katika mradi huu. Na kuna mradi mingine kupitia Global Fund, tuko mikoa mingine. Kwa tuko katika mikoa mingi. AMREF kwa kifupi tunafanya kazi katika mikoa isiyopungua 26 na miradi mingi mingi. Katika huu mradi wa afya kamilifu tuko katika mikoa mitatu ndio tumeitumia. Lakini kuna wengine wako mikoa mingine ambao wanafadhiliwa na CDC, wako wengine wako Shinyanga, wako Mwanza, wapi. Sisi tumepewa hii mikoa mitatu.
Ulianza lini sasa na utaisha lini na unagharimu kiasi gani? Kwa hiyo mikoa mitatu kwa ujumla.
Huu mradi ni wa miaka 5 kwa jumla na unaisha mwakani, 2023, kwa maana ya kipindi hiki cha mradi, na uko pia Zanzibar. Kwa hiyo unatakiwa uishe mwaka kesho. Kiasi cha ufadhili kinabadilika mwaka hadi mwaka. Kwa sababu tulianza mwanzo tulikuwa Tanga tu, tukaongezewa Simiyu, tukaongezea Mara. Kwa hiyo inaweza ika range kuanzia milioni 14 za Kimarekani mpaka milioni 26 za Kimarekani. Kwa hiyo inategemeana na jinsi mnavyoongezewa.